TFF kwa siku za nyuma walitukata fedha kiasi cha shilingi 204,508,557. Pesa hizi zilikuwa kati ya mchezo wa Yanga na TP Mazembe. Yanga tulitoa maelekezo kwa wapenda soka hapa nchini kwamba tunahitaji sapoti ya mashabiki. Hali za mifuko ya wapenzi wetu ilikuwa kidogo kama ofa, hali zao si nzuri. Tukasema wapenzi wote wanapenda soka waje waingie mpira bure. Kilichotokea, TFF wakishirikiana na vyombo vingine, lakini TFF ndo msimamizi, waliamua kudai pesa eti kwa sababu walipiga hesabu watu wameingia watu wangapi pale, si wangapi, si tungeingia pesa zaidi ya shilingi milioni 800 si 900. Wakaanza kukata makato mbalimbali, wakatuletea hesabu ili sisi tuwalipa kashi. Hivi kweli vati inakatwa hata sehemu, inakatwa sehemu ambapo pato limeingia? Mechi tumeingizwa na wapenzi wa soka bure, wao wanatupigia hesabu ya vati, wanaingiza hesabu ya gharama za TFF, kafu na uwanja. Wamekata pesa kiasi kadhaa kadhaa, kiasi ambacho toto yake ni hii shilingi nilizozitaja mwanzo. Kwa hiyo hicho kitendo kwa kweli tulifuatilia na walibidi pesa zetu waturudishie, kwa sababu sheria za nchi ziko wazi. Unakata pesa kulingana na pato liingia. Sisi hatukuingiza hata senti tano. Tumeingiza mashabiki kuja kushangilia timu yao kwa sababu tulikuwa tunawakilisha nchi. Lakini TFF wakaona hapana, kwamba nyinyi mmefanya ndivyo sivyo, mmeingiza watu bure. Kwa hiyo tumepiga hesabu watu waliingia mle ndani thamani yake shilingi kadhaa, wanatukata pesa kiasi ambacho hatukuingiza pesa. Kwa kweli ni vitu ambavyo kusema kweli vimetunyong'onyesha, vinazidi kutuchanganya, na hii pesa wanatakiwa watulipe. Wanatakiwa nini? Watulipe. Cha kusikitisha na kushangaza, wakati wanajua kabisa Yanga sasa hivi ndio mwakilishi pekee. Lakini waandishi wa habari, nyinyi marafiki zetu, mnajua hali ya Yanga ilivyo, hali ya kiuchumi klabu ya Yanga mnajua ilivyo. Sasa hivi Yanga ukianza kuipa masharti ya kuikatakata pesa ambazo inaingiza kwenye uwanja, kwenye michezo, na ukaanza kwa katakata, ni kuizofisha timu ya Yanga kusudi isiwe inawakilisha vizuri, isiwe na, yani timu isiwe na afya kwa ajili ya ushiriki wa kombe la shirikisho.